Nashangaa vipi? Endeleeni na safari zenu. Wale ambao hamkupata nafasi ya kucheza michezo hii ya watoto, basi leo mmepata nafasi ya kushuhudia michezo hiyo ambavyo ilivyokuwa na kwenda watoto, magari yakiendeshwa, magari ya ukweli ukweli, ajali zilikuwa zinatokea, na sikuambia waanguke, wao wameanguka. Lakini kuna mwingine alikuwa na gari lake, naona wanapata ajali isiyokuwa na hakika, na yawezekana hata ukarudi na vidonda nyumbani, na ndo raha ya mchezo kupata kidonda. Kama ulishawahi kucheza mtoto mdogo na kupata kidonda, nyosha mkono juu. Watu wazima je, ulisha vidonda eh? Basi watoto njoni hapa, njoni hapa, ninaona mtapata ajali mbele ya watu na vidonda sitamani kuviona. Kaeni kwanza hapo tuzungumze. Kaeni, turudi nyuma kidogo. Tena tusogee pale, tusogee tena, tusogee ili niwaone wote vizuri, tusogee ili niwaone. Hawa marafiki wamecheza na nikaona mmoja amekuja na gari lake. Pengine ulicheza na lile la ringi la kuweka fimbo, au ulicheza, yategemea mchezo gani, lakini siku zote tulipata ajali. Nakumbuka mimi siku moja, mtoto uliyekaa hapo, nilikutana na rafiki yangu, yeye anatoka mlimani na mimi napandisha, anaendesha baiskeli kanjia kembamba, amekosa mwelekeo. Alafu najaribu kwenda kushoto, anasogea, kwenda kulia, anasogea, akayumba yumba, tukagongana. Sitakuonyesha kwenye goti hili na kidonda kikubwa, nina kovu, kidonda kilishapona, ni kwa sababu ya ajali. Kumbe hata katika maisha yetu, sikilizeni watoto, uko pamoja? Huyo hapa hajanisikiliza. Ehe, unisikilize kwa makini. Katika maisha kuna alama zinazotufanya tutambue katika barabara zetu kwamba tuko salama au tumekosea njia, tusubiri tuende. Kwa mfano, wale watoto wanaokwenda shuleni, ukiwa unakwenda shule, ukitaka kuvuka barabara, unakumbuka kuna alama gani? Unaifahamu? Ehe, pundamilia, pundamilia. Kwa hivyo ile pundamilia inakuonyesha hapa ndipo pa kuvukia. Huvuki kila mahali, vinginevyo utasababisha ajali. Lakini hebu nyanyua alama yako uliyoishika hiyo. Nyanyua, kila mtu anyanyue alama yake aonyeshe. Ishike vizuri. Ukitazama, ishike vizuri. Ukitazama, tazama. Kila hizi ni alama ili barabarani ujue. Kwa mfano, kuna moja imeandikwa stop. Kuna moja imeandikwa 50. Wewe ukiendesha gari ukazidi spidi 50, unashangaa kuna mkono mmoja unapigwa Mtu mwenye nguo nyeupe anakuambia kuna mahali umezidisha spidi na kuna tochi imekuona. Alama nyingine ndio hiyo. Kuna watoto wanavuka na kadhalika. Haya, tusheni sasa chini. Ehe, unajua, sogea hapo, kaa vizuri wakuone watoto. Tulieni wote hapo hapo hapo. Ni huyu tu amekaa hivi. Ehe, kaa wakuone. Sikilizeni, somo la leo linasema alama barabarani. Sikiliza, ukiendesha chombo au iwe baiskeli iwe gari, lazima ufuatishe hizi alama. Usipofanya hivyo, waweza kusababisha changamoto na ajali na vurugu zinaweza kutokea. Sikiliza rafiki, kuna watoto wengine hawakuzingatia alama. Labda nikukumbushe, nikimwona Areriki hapa na Ngokija. Ehe, hebu ngoja muone hizi alama kama tazingatia. Ehe, onyesha kwanza alama kule kabla ya kuweka. Hiyo ya kwanza. Naomba Kija uje upande huu. Ehe, sasa sogea pale unaonyesha, onyesha afu weka. Ehe, hiyo alama inaonyesha anapaswa kuweka miguu mingapi? Onyesha hiyo alama hii uliyoshika. Ehe, ehe, weka. Ehe, onyesha hiyo. Ehe, unapaswa kufanya nini? Anapaswa kufuata na kuzingatia. Ehe, onyesha na hiyo. Weka.
Onyesha na hiyo nyingine. Wanaosikiza redio, ni alama zimechorwa, ama ni kuweka mguu mmoja ama miwili. Sasa kazi kwako, fuatisha ilivyochorwa. Yes, miguu miwili hapo. Oh, amepatia mguu mmoja, amepatia mikono, amepatia mguu gani huo wa kushoto? Na hapa ni kuruka. Hivyo ndivyo inavyokuwa ikiwa, keti rafiki yangu, ikiwa tutaishi kwa kufuata alama tulizowekewa, tutaweza kuwa salama. Kuna watoto walikosea, hawakusoma, hawakufuatisha alama, sharti, kanuni, maelekezo. Walimwona mtu mmoja amekuja, kichwa chake huyu nabii kilikuwa hakina nywele. Nabii hakuwa na nywele. Mnawaita nani hao? Wenye nini? Wenye vipara. Sio changu, mimi nimenyoa. Vipara, nywele hazioti. Wakamtazama Elisha, wakaanza kumcheka. Paa mwenye upaa, paa mwenye upaa. Yule nabii wa Mungu akawatazama wale watoto, akamwomba Mungu. Mungu akaleta mnyama dubu, akawala watoto wale wote. Buu! Haijalishi ni watoto wa mchungaji au wa nabii, wakaliwa. Ni kwa sababu tu walikosea, hawakutunza, hawakukumbuka maelekezo kwamba Biblia inasema hivi. Biblia inasemaje? Biblia inasema, tukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 12, tusome watoto wote kama tunaona. 1, 2, 3. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Mungu wako. Hivi baba yako ni nani? Baba ni yule aliyekuzaa, umri wake wazidi, yeye ni mkubwa. Ama yaweza kuwa baba akukija kaa hapa niwe nakuona wewe ni mtoto wa Yesu. Ama yaweza kuwa mwalimu wako, ama yaweza kuwa dada, unasikia, anaweza kuwa shangazi. Waheshimu, sio kuwaogopa. Wanapokutuma, wanapokupa maelekezo, unawasikiliza. Ukifanya hivyo, Mungu atakupa siku nyingi. Mimi naziona siku sio hizi tu katika dunia hii, utapewa siku nyingi hata mbinguni. Sikilizeni, kwa kutii, kwa kuheshimu maagizo ya Mungu, tunagundua kwamba Mungu anasema katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 15, tusome: mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe alama barabarani ni amri za Mungu. Mungu ametoa amri 10, hizi 6 huku na zingine 4. 4 ni kuonyesha upendo wetu na nani? Na Mungu. Na zingine 6 ni kwa ajili yetu na marafiki zetu na wanadamu. Tunapozitunza zote 10, tunakuwa tumeonyesha tunampenda Mungu. Ndio maana Biblia inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, halafu na jirani, rafiki na jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumekuwa waangalifu katika barabara. Tumesema hizi alama zinatusaidia tutembeje, tuwe watoto wazuri. Yawezekana kabisa. Hebu anko kija simama pale pale mwisho. Halafu simama hapo, geuka kidogo hivi. Umeona? Sasa hebu nani mrembo mzuri, mtoto mzuri anahisi kwamba yes. Hata wewe nenda kajiangalie. Ona, unajiangalia. Ukijiangalia unaona macho yako. Angalia. Unaona macho yako yalivyo, sikio lako lilivyo, ulivyopendeza leo, au kama umekosea, hii masikio yako kumbe makubwa kama yangu tu. Oh, aha, unajiona. Aende. Anatazama, kumbe mnajiangaliaga hadi nyuma nyuma pande zote ili kujua kama uko sawa. Ikiwa hutapata nafasi ya kujiangalia kwenye kioo, huwezi kujipima na kufahamu umependeza au na kasoro tongotongo umetoa au bado. Watoto rafiki zangu, napenda kuambia hivi, Mungu Ametupatia amri 10 kama kioo kutusaidia kuishi kwa usalama. Hizi ni kanuni kututaka tuwe na utii, zinaweka amani kati yetu na Mungu na pia kati yetu sisi kwa sisi zinaweka amani. Wanadamu tukipuuza tunamkosea Mungu, na wanadamu tukikosea hivyo, tukipuuza, yaweza kusababisha hatari leo na yaweza kusababisha hatari mwishoni, kupotea milele, kuadhibiwa kwa sababu hatujatii. Utii ni tabia ya upendo. Unapotii waonyesha upendo. Mungu awabariki mnapokwenda kusoma katika kitabu cha Kutoka 20 yote, mjue jinsi Mungu alivyotupatia hizi alama barabarani, amri kwa ajili yako na mimi. Tunakwenda kuimba, tusimame tuimbe sasa nyimbo zile mbili. Leo ni zawadi kwa nyimbo mbili, alafu tutawaacha. Haya. Ehe, sogeza gari nyuma kabisa hapo. Ehe, Anko Kija, mbona sikuoni? Ehe, zinazitoa ili watoto wapate uhuru wa kuimba. Tunakwenda kuimba wimbo. Ehe. Amri 10 za Mungu. Haya, tupatie wimbo. Sogea hapa. Kila mtu akae kwenye mstari nimuone katika mstari mmoja.
Kama vile alama njiani kuonyesha tuenende vipi, kazi yake hutusaidia tuendako tufike salama. Amri 10 njiani, nyayo zetu zisijejikwaa, tuzisome pia tuzitii, ndiyo nuru na tena uzima.
Mzinyanyue sasa juu wazione, wazione. Hizo hapo.
Amri 10 zang'aa njiani, nyayo zetu zisijejikwaa, tuzisome pia tuzitii, ndiyo nuru na tena uzima.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu.
Usiue.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Utu wema.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
Kutotunza Sabato.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Kuheshimu wazazi.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
Kuiba.
No, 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 no.
Kusema uongo.
No, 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 no.
Kutukana.
No, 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 no. No, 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 Yes, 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 Mwanadamu na Mungu.
Kutunza Sabato. Kuwakarimu wengine. Kumwabudu Mungu.
Mwanadamu na Mungu.
Mbarikiwe sana. Kumbuka tabia yangu furaha. Tunasema bye. Twendeni.